Shemeji, usinihofie, najua kuwa umenikosea, lakini mimi nimekusamehe. Halafu kitu usichokijua, nimekutafutia msichana mrembo utakayemuoa.
Msichana mrembo? Yaani umenitafutia wewe msichana mrembo mie?
Ndiyo.
Kwa hiyo msichana mrembo manake ni shoga yako?
Ndiyo, ni shoga yangu na ni mrembo kama mimi.
Hi, eti mrembo kama mimi, yaani ajiona yeye mrembo katika mabuo mweupe usoni. Siri ya kifo, siri ya kifo. We sikia, urembo wako mimi siwezi kuujua wala sijawahi kuuona, ushaelewa? Labda wewe bwana wako uliokuwa naye hapo. Kwa hiyo utakuniambia shoga yako naye anavaga miguo meupe kama ya kwako?
Ndiyo.
Sasa mimi na uzuri gani? Na uzuri gani mpaka uanze kunipenda hawa watu wafu sijui hawa wanavaa misanda mitupu? Na uzuri gani mimi? Mama Nyangemba, kwa nini umenizaa mzuri mpaka watu wananipenda mimi?
Mama, kwa nini umenizaa mzuri mimi? Bora ungenizaa kama ngurumo tu au kama ile miungala isingependwa na majini wala misukule wala wafu kama hawa isingenipenda. Uzuri wangu unaniponza. Uzuri wangu unaniponza.
Lakini unapohisi anaweza kanipenda shoga yako kwa sababu mimi nina kitambi, umeelewa? Alafu hiki kitambi kimekaa kama bii ndogo, yani hakipo kwenye formula. Mimi nilikuwa ninatoa ushauri tu, wewe na huyo mfu mwenzio ambaye shoga yako, mungetoka mngeenda kwenye majimu majimu huko Dar es Salaam kuona watu wanatafuta six pack kwa ajili ya mademu. Kwa hiyo ukienda huko mimi na asilimia 90 mnaweza mkapata mabwana wazuri tena ma handsome boy. Kuna wengine ma video vixen, ma video king kwenye video za watu huko kinansikana. Kwa hiyo kuwafuata wale pale ninavyokuambia moja kwa moja utakuwa mpata shemeji mzuri tu. Mimi kiukweli sijafikiria kuwa na mwanamke ambaye yupo kama wewe. Yaani sijafikiria. Lakini sijakwambia kwa ubaya, bado nakupenda shemeji yangu. Endelea kuwa partner na rafiki yangu.
Shemeji, usiwe na wasiwasi. Nimekutafutia kwa ajili yako na tena napenda sana watu wenye vitambi.
Shemeji king'ang'anizi. Mimi niko napumzika jamani.
Ah, chingine swaibangu. Wewe umekuwa ni mtu wa bahati sana. Mimi mwenzako wakati nafika huko sijawahi kupata mwanamke kirahisi kama hivi. Lakini wewe haraka tu umeshapendwa na umepata mwanamke. Unapaswa kuchekelea.
Kweli. Mambo ya Ngoso mwachie Ngoso, haki ya Mungu kimpa nguruwe anaweza kaondoka na miogo yote na mahindi pamoja na machungwa pamoja na mananasi. Wakati ananasi pia hadi miwa anaweza akatafuna. Nguruwe sio mdudu mzuri, haki ya Mungu.
Sema ni bro, unazingua kinoma. Sisi tunafika hapo unatukimbia, unamaanisha sisi mazombi au ndo na Masimba na Masimba Dangote?
Oya, mdogo wangu sikwambii, yani yule demu namjua kindakindaki. Yule demu ndo nilokuambia kule mjini kwamba amefariki ndo yule pale. Shunda, mbona unalia?
Eh? Mimi mbona silii?
Ah, ulia kati naona machozi yanakutoka rafiki yangu.
Faraga, macho yangu yameshindwa kustahimili kilichopo ndani. Kikweli nalia, lakini wewe ndio sababu ya machozi haya. Wewe ndiye ulisababisha kifo cha mke wangu.
Amefariki?
Faraga, mke wangu amejinyonga kwa sababu yako. Hayupo. Unashangaa kitu gani? Amejinyonga mke wangu, ameshindwa kuvumilia, ameficha aibu yake. Angenitazama vipi usoni? Faraga, pesa zako kwa nini unazitumia vibaya? Mke wangu bado namhitaji Faraga, namhitaji mke wangu. Ah.
Shunda ndugu yangu, samahani sana sana sana. Sikujua kama yule mwanamke ni mkeo, na kingine sikufanikiwa kufanya naye chochote Shunda. Nisamehe sana ndugu yangu, na pia nimejifunza mengi sana kupitia hili lililotokea ndugu yangu. Hapa nilipo na process za kutafuta mchumba ili niweze kuoa na niachane na yale mambo yote niliyoweza kuyafanya, maana nimejifunza kitu kikubwa sana ndugu yangu. Samahani sana Shunda, samahani sana.
Unajua nyinyi watu ni pesa zenu ndio mnaotunyima usingizi sisi mafukara. Ndoa zetu zinayumba kwa sababu yenu. Tazama umepelekea kifo cha mke wako. Ila sawa, mwenye kuhukumu ni Mungu peke yake. Binafsi nimekusamehe. Nakutakia siku njema Palaga.
Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela umasikini wa kutupwa. Kifo, kifo, kifo hakina mjanja, hakichagui.
Simani brother, wewe sheni. Ule mchumba mimi namjua kitambo tu. Wa hapa hapa kijijini kazaliwa hapa na kukulia hapa na nimesoma naye yule shule moja. Wewe leo unasema muona daa kati haja hata kuenda hata siku moja. Bro unazingua, acha mapepe tuondoke mtaani.
Baridi mdogo wangu, tuondoke. Sema si hayupo lakini.
Acha zesheni mboi, mbona kubwa kubwa kama ng'ombe, unaogopa nini? Tuondoke.
Swaiba, mimi nakuacha kidogo, nataka nitoke. Kuna sehemu naenda kumalizia kazi kwa sababu nilipata kibarua na hicho kibarua nilikipata ile siku ambayo uliondoka hapa. Kwa hiyo kama itapendeza, kwa sababu unaogopa kubaki peke yako hapa, tungeenda wote tunaenda kufanya hiyo kazi.
Unataka kuniambia mpaka himaya hii, kijiji hiki cha wafu, sijui kijiji kipya sijui, kuna mabosi wanatoa kazi kabisa mpaka wanakugawa wewe kazi ya kufanya, ukafanye kazi alafu kashirikiane na mimi eh? Kazi gani hiyo unaenda kufanya?
Sio ngumu sana. Kazi yenyewe tunafukua maiti. Wapo kama 60. Nilishaianza hiyo kazi, sasa hivi nimebakisha kama maiti 45.
Wazuri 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 sheira. Yaani hiyo ndo kazi kumbe, kufukua maiti. Maiti 60. Alafu kashirikiane na mimi. We nenda tu babangu, umeelewa? Nenda kafanya kazi yako. Mimi siwezi kufanya kazi kama hiyo. Alafu nikuondoe hofu. Mimi sio kama naogopa kama mwanzoni, hapana. Sasa hivi siogopi. Naishi nao. Sawa? Wewe kuniacha hapa mimi usione kwa baba pengine nitaogopa na nini, hapana. Bado nitakuwa ngangali kinoma. Nimekuja kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kutulia na wewe rafiki yangu. Wewe nenda kafukue maiti zako. Lakini mimi hatuwezi kwenda wote pamoja babangu.
Sawa.
Huyu mbwego mbona kama kaniponza huyu? Huyu mganga mbwego kama kaniponza kia Mungu. Ile dawa naifunguaje? Mimi nataka leo leo kabla siku haijakwisha, kabla kisa kijaingia nishafungua.
Kisofa. Hey! Umekutwa na nini? Na umefikaje fikaje huku porini?
Hebu nisaidie kwanza.
Odi.
Odi. Habari.
Salama.
Kwa majina naitwa Fadhila. Kuna muda nilipita hapa, nadhani nilikuona. Nikasema sio mbaya, nitarudi. Siishi mbali sana na hapa, nakaa hapo mbele tu. Nikashangaa sana na kukuona mtu kama wewe.
Asante kwa kujielezea. Ehe. Wewe ni jamii gani? Yaani jamii ya kijiji cha huku, kijiji cha wafu? Wewe ndo miongoni mwa wale ambao wanapiga mfungo wa pipi kichwani au tofauti? Maana yake mimi nipo hapa sijawahi kuona binadamu mfano wa kwako zaidi ya huyu mnayekaa naye, na huyu mwenyewe anakaa na watu ambao wanafungwa kichwani mfungo wa pipi, yani maiti. Sasa wewe upo miongoni mwa nani? Samahani kidogo kwa sababu nashindwa kukuelewa.
Mfungo wa pipi?
Mfungo wa pipi. Yaani huyo rafiki yangu ninayekaa naye hapa, yeye kazi yake kubwa anakwenda huko polini, anafukua maiti, anazileta hapa. Maana yake mfungo wa pipi ni maiti. Sasa nakuuliza wewe dada, tangu nifike hapa katika kijiji hiki sijawahi kuonana na sura ya kwako wala kuonana na binadamu ambaye tofauti na ninavyomuona rafiki yangu. Sijawahi kumuona. Na waona wote mifungo ya pipi, miguu meusi. Wewe mwenzangu upo miongoni mwa wale au uko tofauti na wale?
Mbona unanishangaza? Hapana, siishi katika mji huu, kidogo naishi nyumba za mbele tu hapo. Kwa hivyo vitu ambavyo unaniambia sivifahamu. Ningependa uwe rafiki yangu kama utojali.
Mama, rafiki? Rafiki gani hiyo? Eti rafiki gani? Nasema Masai.
Pole sana kwa yaliyokukuta. Sijui isingekuwa mimi siku ya mwisho mamako ingekuwaje.
We mama, mama. Vipi? Mbona hivi?
Naumwa.
Nini tatizo?
Naumwa tu.
Wako wapi watoto wako?
Hawapo.
Jitahidi kidogo unyanyuke.
Kuna nini hapa? Mama, mama, una nini? Naumwa. Kuna nini hapa?
Yaani mimi nimepita, nimekuwa napita njia tu. Nakuja nimemkuta mama amezidiwa hali mbaya.
Asante kwa msaada wako. Sasa mimi ngoja nimchukue nimpeleke hospitali.
Waswaje?
Ngoja nimchukue nimpeleke hospitali.
Siako hata kidogo.
Ngoja nimchukue nimpeleke hospitali.
Ah, hospitali. Basi nikusaidie. Sasa mshike huko. Mama jitahidi kidogo.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Vipi? Anaendeleaje mgonjwa?
Kwa majibu ya daktari amesema mgonjwa amefariki.
Sijakuelewa. Vipi kashaanza kupata huduma?
Mgonjwa amefariki.
Wasema
Mgonjwa amefariki.
tunafanyaje?
Mimi nina namba ya mwanaye anaitwa Kisofa. Ngoja nimpigie nimpe hizi taarifa.
Sijakuelewa hata kidogo. Swaje?
Mimi nina namba za mwanaye anaitwa Kisofa. Ngoja nimpigie tumpe hizi taarifa.
Mpige, mpige.
Na ndio maana nikakupigia simu.
Asante sana. Nashukuru sana.
Cha kukushauri wewe, rudi huko ulipotoka kwa ajili ya usalama wako.
Mishi, mi ushahidi nao. Ninao mimi ushahidi. Nimemuona akitoka kwenye tukio na nimeliona tukio kwa macho yangu, contact eyes, tumeonana macho kwa macho. Hebu kaa kwa kutulia, nisaidie katika hili.
Kisofa, hivi unafikiri ushahidi wako utamwambia nani akuelewe? Ni bora wewe ungekuwa umeona tukio, ungeenda kutoa ushahidi, lakini wewe mwenye kesi ukatoa ushahidi wa macho.
Rafiki gani unataka wewe kwa mimi, wewe na wewe tu marafiki gani? Sikia nikwambie kitu. Mimi siwezi kuwa na rafiki mwanamke. Mimi sio watu wa jimu. Mtu wa jimu akuta anafanya mazoezi na demu kila siku anafanya mazoezi, oh, ongeza nyonga, ongeza nyonga. Alafu mwisho wa siku bwana wake anakuja na gari pale chini, anambeba, anaondoka naye. Alafu yeye kakaa tu kazi yake kuangalia tu, kuangalia tu kwamba anafanya mazoezi sasa, hey, dada ana shape kweli, mazoezi amemkubali. Mimi sio hivyo man. Kama unanipenda ni rafiki yako, labda tuzagamuane. Yaani uwe mpenzi wangu, unasemaje?
Vyovyote utakavyotaka. Alafu ningependa kukufahamu pia, unaitwa nani?
We, jamani, uhesabu na raha yake ndivyo tunavyotaka. Ah, sikia. Na kujibu kwenye vyovyote unavyotaka. Mimi nataka uwe mpenzi wangu. Lakini katika majibu yako ya mimi jina langu nani? Love. Naitwa Sanamu la Michelin. Au Chaijaba. Handsome boy. Mlamba lips. Lips denda. Asali yao. Tozi. Nyangema. Ukipenda unaita chumvi nyingi hapa. Almaarufu Tabata yote najulikana Mwize Shaibu. Ah, sasa mimi niko hapa. Lakini tangu nilipofika hapa sijawahi kuonana na watu kama nyinyi. Na swaiba yangu Aminaga ameondoka zake polini kwenda kufukua maiti. Sijui maiti 60, akaniambia eti nisindikize. Mimi nikamkatalia. Na ile kumkatalia kumbe Mungu anasema wewe kaa. Ili mrembo chocolate kaa aje akwambia anakupenda. Wewe huko nyumbani unaishi na nani?
Naishi na mama yangu.
Kwa hiyo unachotaka kuniambia hakuna ushahidi wa macho?
Ushahidi wa macho upo, lakini kumbuka wewe ndo mtuhumiwa. Ukienda huko ukiulizwa lete ushahidi, utatoa ushahidi gani? Ungekuwa hata na ushahidi wa video au sauti, yaani hata ingekuwa picha ya mnato ingekusaidia, lakini sio unaenda hivyo mikono mitupu eti ushahidi macho.
Nimekuelewa Mishi. Elimu hiyo mwanzo nilikuwa sina. Nilijua tukienda kushtaki kuona kwa macho anakamatwa. Kumbe na vithibitisho kama hivyo, vielelezo, sijui picha, video. Ah, okay. Sawa Mishi. Nakuomba nisaidie katika hili. Unipeleke kwenye kaburi la mama yangu. Nikamwombee dua na nimjengee. Hicho tu naomba. Nipe siku hizi mbili tu hapa kwako. Nijihifadhi, nitimize hayo malengo yangu. Nikimaliza hapo mimi naondoka, naenda nilipokuwepo.
Sawa, nimekuelewa. Lakini kumbuka wewe unatafutwa. Hivi ikija kugundulika upo hapa kwangu, unafikiri itakuwaje?
Ah, mimi sitoki ndani. Nakaa ndani humu humu najificha kutoka kwangu usiku na hapa hapa. Siendi kokote. Na nakuhakikishia hatoniona mtu hata kwa bahati mbaya.
Kama unaweza kukaa ndani, sawa, mimi nimekubali. Karibu. Ukimaliza hizo siku mbili kujengea kaburi la mamako, unaondoka.
Asante. Asante sana.
Ah, mamako. Sawa. Sasa basi itapendeza zaidi tungeondoka wote nikapajua nyumbani kwako. Ili hata mama yako naye anijue na umtambulishe kwamba bwana huyu ndo mkwe wangu. Kama kwa unanipenda. Sitaki kuchezewa mie. Sitaki uvulana wangu uharibu. Ah, nataka twende kwenye haki. Mama anifahamu na mimi mwenyewe mwisho wa siku nyumbani kwetu atakufahamu. Kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu na kule kijijini na demu wangu nishampanga kumuoa. Alafu wewe unakuwa mke wa pili. Mimi kama chizi.
Basi usijali, siku nyingine nitakuja kuchukua twende nyumbani.
Ah, yani sio mke wa pili, yani mke mmoja tu, yani ni wewe tu. Naona nataka nijichanganye. Sasa mimi nilikuwa nafikiria tungeenda ili mama yako akanijue. Tutambulishane kwamba bwana huyu ndo mkweo sasa hivi inakuwa vizuri sana. Hapa naogopa nabaki peke yangu, nabaki na watu wenye mifungo ya pipi. Hapa ninapokuambia kaondoka huko akirudi anarudi na mtu mwingine hapa kafungua mfungo wa pipi hapa. Naishi mashaka kweli kweli na kuondoka siwezi kwa sababu rafiki yangu.
Unapenda kulazimisha wewe. Sawa, twende.
Ah, jamani. Ah, wewe samla sana kwa Mungu unafuata wewe. Basi sawa, ngoja basi nifunge mlango tuondoke. Unamtafuta kwenye kichaka huyo yako unambaka pale, sikavaa kanga tu pale. Naishushia chini.
Tumsifu Yesu Kristo. Yaani wewe nimkwambie uje kwangu uje kunifulia, upo tu hapa. Sasa nimefua mwenyewe, sina tabu. Kufua nimefua mwenyewe. Lakini sasa hivi hapa nimekuja kufuata nini unajua? Ukiniangalia tu sana uniona nimekuja kufuata nini?
Wewe tuheshimiane.
Tuheshimiane nini wewe? Sasa nini nakwambia tupo wawili tu hapa. Nini? Nani? Hai. Yaani nimesikia tu ili siteke ili. Na aliyepiga teke si mwanamke, teke la mwanaume ili. Umeingiza mwanaume ndani.
Mengine hayakuhusu.
Aniuswe. Sasa nakwambiaje? Wewe chumvi nyingi wasiliana naye. Mimi nawasiliana naye, nampigie simu. Wewe ndio una wewe.
Mpigie. Mimi sina kujua kama mbea. Uliona mwanaume humu?
Ah, samahani kidogo, samahani kidogo. Ah, mbona hatufiki kwenu? Au kwenu mbali sana?
Hapana, wala hata sio mbali sana. Tumekaribia kufika. Tukinyosha njia tu tunakuwa tumekaribia, lakini kuna shortcut tunaweza tukakatisha hapa tukafika mapema.
Huku si polini huku? Shortcut ya huku? Ah, tupite huku huku bwana, tuzunguke tundoke tu huko mbele kwa mbele huku.
Usijali, si umechoka?
Eh.
Ngoja tukalize shortcut, tutafika sasa hivi, sawa?
Ah, unanichanganya. Unataka mimi kunifanya hivyo? Mjinga mie, unataka mimi unavyoona mimi. Mimi dhaifu mimi kwa kupenda wewe. Ndio ngeza nikasusa tu nikakaa peke yangu pembeni nikawa na mawazo yangu tu kimya mimi zako. Nikiwa nampenda mwanamke afasi nipende. Mimi ndo nilivyoumbwa. Ushaelewa? Eh, kwa hiyo ukinishika mimi nakuwa napagawa.
Usijali.
Haya, tangulia basi.
Twende.
Tangulia. Ah ah. Huyu anautaka huyu, ananipeka polini mwenyewe, huyu mbona kaisha huyu.
Sasa mimi ndio mbe namba moja, tena nitakuwa mbe namba moja. Na mpige chini chumvi nyingi. Wewe akikuoa wewe. Nikubali niite mbwa.
Kashaniharibia.
Vipi hapo? Atakubaka. Kalia mwe. Umeona sio muhimu ukawa na mwanaume? Aya, nisingekuwepo ungebakwa leo. Huu ndio umuhimu ukawa na mwanaume hapa ndani. Sasa wakae silencer. Kidume nipo hapa.
Umenisaidia nini na umeniharibia?
Nimekuharibia tena?
Mimi naye tulikubaliana vipi? Si ukae humo ndani? Aya, sasa ushatoka. Yule ni rafiki wa mchumba wangu. Hivi akienda kumwambia, unafikiri ndoa itakuwepo? Alafu yule anataka kimapenzi. Wewe ungebaki tu huko ndani. Kwani ningebakwa ingekuwaje?
Mishi. Ye nani mimi nani? Asipokuoa yeye nitakoa mimi. Kwani Mishi umesahau? Mimi bado nia yangu iko pale pale. Sijaona mwanamke kama wewe.
Kisofa, hadi wewe?
Ani, Mishi, njoo ndani. Njoo karibu
Nakubwa kama.
Mbona tumesimama hapa? Twende bwana, nataka nikamwone mama mkwe mie.
Karibu. Hapa ndo nyumbani kwetu.
Nyumbani kwenu? Si makaburini hapa?
Hapana, hii ni nyumba yetu kubwa. Nyumba yangu ni ile pale.